Si nilisema tuta trend na si tumetrend. Sasa nimerudi. I've been getting a lot of phone calls, a lot of messages, inboxes. Mpaka wengine naona kwa social media wameamua kunireplyia. Oh, Pepe, wewe ndio ulikuwa unatuambia to support Mluhya. Stop fighting our fellow Mluhya. Hey, excuse me. Excuse me. Ati, oh Pepe, you know we are targeting the presidency. Tunasukuma mtu wetu huko mbele. My people, hata mimi nilikuwa nasukuma na hiyo target. Hata mimi nilikuwa nasukuma hiyo target. But what happened? Let me tell you, to get this presidency, it takes more than just Mulembe people to support him. It needs a lot of money. It needs a lot of connections. Eh? Sahi, 2 years down the line, 2 years down the line, tunalia of over 95% of people who stood with him. Wote wako nje. How do you expect to resource mobilize if you cannot empower those who stood with you? Ndo hiyo time ikifika, 'cause they had the passion, and I'm sure they would have had the passion, wange sasa invest properly kukusukuma vizuri for presidency. Let me tell you something. Wacha niwapigie story. Me, I was the director for women, youth and mobilization in the presidential secretariat ya ANC. And I used to mingle na watu wa UDA sana. There is a friend of mine who once invited me to a dinner fundraising party ya vijana. And these were youths. They are around 30. And they were fundraising to support their presidential candidate then, who was Honorable William Samoei Ruto, for his campaigns. Nyinyi watu mkuu mnaongea huku nje, oh, sijui ati anaiba pesa ya serikali, oh, sijui nini. Let me tell you, Ruto was funded by the people he empowered, and that is the truth. Mimi nilijionea na macho yangu hivi once. Hao vijana, they met within 30 minutes. 30 minutes. They had raised over 70 million. Hiyo ilikuwa ni pesa yenye imetolewa sasa, yani wamekuja kumboost. And when I asked them, wakasema there are different groups tu watu wanafanya fanya hivyo. Why? Wanasema this guy sele alipata position, any position he would get, he would push his people. The same way unaona sai he's pushing his people. Wetu wa Western wako relaxed mode, eh? Hawana haraka hata kuempower watu wenye walisimama na kucreate business opportunity, kucreate employment opportunity imekuwa shida mpaka tukuje tupige makelele. Na when we talk, we are told we should stop screaming, we should go out there and sweat and work. My friend, we did sweat and work for you. Hiyo kuleta members wenye waliletwa hapo over 1.5 million to give you negotiation power, ikuwa mchezo. It was sweat and blood by members. So let me tell you, hata kama tunataka presidency, you cannot do it alone with Western. A lot of people supported Musalia even outside Western, and this one I can tell you. We had people like Captain Yare. Captain Yare alikuwa ameshikilia Northeastern, and he used to use his own finances, pesa yake. We would go there na amebrand vibaya sana. Accommodation, nini nini, rallies. Ungeona endo anaingia kwa mfuko yake. Ako wapi sai? Forgotten. We have this mama who was amazing in Meru. Aliorganize mpaka iko time tulienda huko, aliorganize Njuri Ncheke mpaka wakakaa na boss. Huo mama kwa ground alikuwa anapanga. Sahii wako wapi? Kina Omulo. Omulo sahii bado tu ako busy kwa ma radio station, ma TV station, fighting for Musalia. You would expect by now Omulo amekuwa settled, amepatiwa hata kazi. Wapi? Unge expect hata sahii hiyo kazi yake ya kuwa director, at least he's earning something good money. Wapi kwa chama? Mtu kama Akadima, Nathaniel Akadima is a brain. Majority of the documents zenye mnaona zenye zimetengenezwa za ANC, Akadima was part of that brain making them. Akadima brought even very strong nini from Kisii, aspirants from Kisii. What happened to him? Mpaka sahi he has not been settled. You have this youth mwenye anaitwa Loto from Turkana. Loto alikuwa ameshikilia ground. Loto alishikilia ground huko Turkana. Tungeenda huko, ground ilikuwa inaguruma. But ako wapi sahi? Are you guys aware that Central delivered two MCA seats? But up to now hakuna mtu hata mmoja wa Central mwenye amepatiwa any award. How do you expect now outsiders to support you when you're up there you don't think of awarding? Na hii sio ati unawapatia kazi yenye ni yako. Just phone calls, patia huyu tenda hii, patia huyu. You can't do that.
You are so settled while others are running round to make sure they are building their people in readiness for 2032. 2027, we know the president is coming back unopposed. Hiyo hatuna shida. 2032 unajipangaje? Alafu mnasema ati Western tutakuwa na presidency. Hata mimi nataka Western tuchukue presidency, but I'm telling you for sure it cannot be through Musalia Mudavadi. That one I can tell you. Tulikuwa tunaambiwa sisi, unajua tulikuwa wadogo akiwa kwa government, akiwa na hizo position. Tunaambiwa, tunasema hii ni hate speech. Sasa hii tumejionea na macho yetu wenyewe. He has gotten up there and forgotten all of us. Sasa hii wenye wanaletwa ni the elites ndio wana gain. The few elites who are around him and family members are the ones gaining. Nyinyi wenye mlikuwa kwa ground mkikimbia, what if? Can you compare sahi hata ANC national team, ANC National Youth League, ANC National Women League? Can you compare them with ODM ama hata Wiper ama hata UDA? The type of opportunities wanasukumiwa even as an office. Yani vijana ukiangalia wa party wengine unaona tu kabisa wanajengwa. Their party leaders are working hard to build them to the standard of national office. Wenye wako ANC Youth League, ukiangalia Women League ya Nairobi County, you'd expect by now hata the leadership wamepatiwa hata tu biashara biashara, unajua ndo anze kurun vitu za chama kivyao. Wako wapi? Can you compare the type of empowerment other parties are giving their officials, are giving their members to ANC party? And let me tell you, watu wa ANC, musikubali tena kutumika sana. If it is party registration, sahi muende kufanya kazi na facilitation, because you've been doing your work bure na imeenda hivyo. Sahi hata mulipwe kama ni kwenda kuregister watu, perform ya watu 100 unalipwa thao, na msikubali anything less than that. Sahii naona iko watu wenye wamekula wamekula wamekula, alafu wanaenda kusanya sasa vijana ati wanawaita meeting, mpatiwe 500 500 kuonyeshana, and then mupigwe picha and then izungushwe, onekane wao wanafanya kazi ndio watumiwe pake kuwatumia. Do not allow that. I was the director for women, youth and mobilization, and I understand the strains that you guys went through mkiwa kwa ground. And I am telling you now, whatever activity that is happening now on the ground, hakuna cha bure. Bosi yenyu ni number 3 in the country. Number 3. Anything that they want to do, if it is party registration, is in the position. Kama anaweza patia FC Leopards, yani wamvisit tu apatie 1 million. Kwani yenye ya party ya kumjenga ya party registration, mbona azitoe 1 million per county? Hakuna vitu za bure sahi. Msitumike tena. Number 2, hao vijana wenye mlitumika kwenda kuchapa matanga. Hii story yenye wakubwa sele imefika maneno ya deal ni wao na familia zao huko juu. But sele kumeumana watu wakiwaambia chini kwa ground ukweli, wanawatumia nyinyi, wanawaita. Do not hiyo time ya kutumika ku fight for politicians for their own good so that they can continue sitting on their high chair, it is over. Mtu yoyote kama wanawaita wanataka mwende mvuruge pahali, wawapatie opportunity kwanza ya biashara, sio cash. Waambie na musaini tenda, wawapatie pesa. Yes. So you work on salaries. Hii maneno ya kutumiwa bure and kuvuruga vitu, sele mtu anasema ukweli. The truth is what Natembeya is saying is the truth, what is happening on the ground. We do not send people up there kukula peke yao. Mimi personally hata nikitoa videos nilikuwa nasema if we have our own on the negotiation table, by now our industry should be running. Hakuna hata moja yenye imeamka. We would expect hata empowerment maSACCOs zenye zimeamuka funding. Tuna expect pesa ziletwe kwa maSACCOs za nyumbani. Hakuna hata moja yenye imeamka. We want money. We want empowerment for our women and youth. Hatutaki kutumika tu kwa siasa. Ikifika time ya campaign, shenu ni shenu. After that mnaenda kukula na watu wa kwenyu. No, we want development in Western and it is time to retaliate. Na tuambiane ukweli. Hatutaongea na uongo, tutaongea na ukweli, tuambie watu wetu ukweli. Thank you.